Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Utukufu kwako ee Bwana.
Wakati ule Yesu alisema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mjitwike nira yangu na kujifunza kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtazipatia nafsi zenu raha. Kwani nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hilo ndilo neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Neno la kutafakari ni ile kwamba Yesu anatuonea huruma. Yeye aliye nafsi ya pili ya Mungu, Mungu mtu, anapoangalia mkutano, anapoangalia wale wanaomwamini, anawaonea huruma. Na yeye anakuwa jibu ya maswali tunayo ambayo tunazo ndani ya mioyo yetu, maswali ambayo tunataka tujibiwe na Mungu katika maisha yetu tunapopata matatizo mbalimbali, matatizo yoyote ile. Na yeye jinsi anavyozungumza na wana wa Israeli wakati ule, anajua kwamba hao wanaonitazama, hao wanaonisikiliza wameweza kulelewa kwa namna mbalimbali katika mazingira mbalimbali, nao wanayo maswali chungu nzima, wanayo matatizo chungu nzima. Yeye anajua hata kabla hujaomba, anajua una shida ya aina gani. Na kwa hivyo kama vile anavyopanua mikono yake pale juu msalabani, anapanua mkono, yaani anawaambia njoni wote wote, kusiwe hata na mmoja ambaye atakuwa nje, wote. Bali kulelewa na kuziweza kupata elimu nyingi, maneno mengi, maisha yako umeweza kuunda kwa namna mbalimbali, wote mnaalikwa, kwa sababu yeye anaelewa na yeye anajibu. Ukiwa muamini, unamwamini, basi hiyo inatosha. Yeye atakujalia neema. Neema ni zawadi zake ambazo zitakuwezesha kufanya nini? Kuwezesha, kurahisisha, kuponya matatizo mbalimbali unazokumbana nazo katika maisha. Kwa sababu gani? Anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yeye ni mpole na mnyenyekevu. Kwa hivyo yeye anatualika akiwa anapanua kusema njoni nyote, Tukisikia sauti yake akiwa anatualika Yeye anakuwa tumaini letu, anatupatia matumaini kwamba kumbe sisi hatuko peke yetu, tuko na yeye, tuko na yeye, hatuko peke yetu. Ni kama tuko maisha, ikiwa tunajua kwamba tukiona yule ambaye anatualika na tunamuona yeye ndiye ana uwezo ya kutuwezesha kusuluhisha matatizo yetu ya kawaida, tunamchagua huyo. Sio ndio inakuanga? Tunamchagua huyo. Tukisema yeye tunayo matatizo ya karo ya watoto ya shule, tukiona huyo anafungua namna mbalimbali ya kutuwezesha hata na sisi tuweze kujimudu, tunasema huyo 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 ndio tunataka awe MCA yetu. Tunasema hivyo, si ile ambaye anatupatia tu chakula ya tumbo na atuonyeshe jinsi ya kulima ama ya nini, ya kutoa samaki ama ya kufanya nini. Ndio huyo sasa tumechagua huyo, lakini si yule mdanganyifu. Huyo ndio atakuwa suluhisho ya matatizo yetu, huyu huyu huyu. Ndio Yesu pia anaingia namna hiyo, kusema yeye atakuwa suluhisho. Kwa sababu gani? Yeye ni mnyenyekevu na mpole, na akiwa mpole na mnyenyekevu, yeye atakuwa na masikio ya kusikiliza na kutupatia jibu ya maswali ya maisha yetu. Nawe unakuwa kama vile tuliposikia katika somo la kwanza, utakuwa yule ambaye ni mwenye haki. Njia yake mwenye haki ni nyofu. Nyofu ni maana yake ni yule ambaye katika ibada anamtafuta Mungu, mtu mnyofu. Ee Bwana, unaonyesha njia ya wenye haki. Njia yake mwenye haki ni unyofu. Nawe uliye mnyofu ambaye ni Yesu, unaonyesha njia ya wenye haki. Yeye akiwa mpole na mnyenyekevu, ananyenyekea toka mbinguni akaja hapa duniani kuwa pamoja nasi na kuwa sababu ya kuwa jibu ya maisha ya matatizo mbalimbali tunayokumbana nazo katika maisha. Basi kuna mahali tunapelekea majibu maswali yetu, naye atajibu. Kwa hivyo yeye ni tumaini letu. Yeye ndiye tumaini letu, na anasema kwamba tunapompelekea matatizo yetu mbalimbali, yeye anayejibu, na nasi tutahesabiwa wenye haki. Wale wanaomfuata yeye ni wale wenye haki, wale ambao ni wanyofu, wale ambao wanaompenda Mungu. Na wanaompenda Mungu wao watakuwa na amani moyoni. Ndio sasa hiyo amani inalete furaha, furaha ile ya kweli, si furaha ya kweli. Furaha ya kweli ni gani? Si ya kukula, si ya kukunywa, maana umeridhika moyoni. Na hata saa hiyo ndiye anakupatia majibu sahihi, kwa sababu atazungumza katika mawazo yetu, roho zetu, Atashirikisha Roho wa Mungu ambaye atakuelekeza. Utapata raha nafsini mwako ndani, Raha nafsini mwetu. Ukiwa na Mungu umepata yote. Ukiwa na Mungu utakuwa na majibu, na jibu sahihi, jibu sahihi ambaye pia itasaidia mwili kuweza kutii, mwili kuweza kutii. Maana yake nini? Ukitiisha mwili basi basi utakuwa wa Mungu. Utakuwa wa Mungu.
Basi tunaalikwa kwenye kwamba yeye ni mfariji wetu. Basi yeye ni mfariji wa maisha yetu. Tunapokumbana na matatizo, jua kwamba hiyo ni namna tunapoendelea kukua katika nini, katika maisha yetu. We mature, tunaanza kuwa watu wazima kimawazo na pia kihisia. Tuna mature, tunaendelea kukua katika mwili na roho, mwili na roho, na yeye ndio dawa. Tumsifu Yesu Kristo.